Purpose ni sababu yenye inafanya kitu ama mtu awe, na ama ni sababu yenye ilifanya Mungu akuumbe. Uko hapo, Mungu alikuumba kwa sababu He created you for a purpose, for a reason. Na ni vizuri kuomba Mungu ili aweze kukuelezea ama kukufahamisha kwa nini alikuumba. Unajua, wakati nilikuwa nafikiria neno hili, nilikuwa naona kama Samsoni angeelewa kwa nini Mungu alimuumba, hangeenda kutengeneza urafiki na Wafilisti, hangeenda kutengeneza urafiki na Delila. Delila alikuwa Mfilisti, kwa sababu Mungu alikuwa amemuumba akaweza kupigania Waisraeli kwa Wafilisti. Lakini vile Samson alivyoishi, inaonekana ya kwamba hakuelewa. He didn't understand why he was created. Lakini Mungu alituumba kwa kusudi, kwa sababu fulani. Na siku ya leo nataka tuangalie vile tunaweza kumtumikia Mungu ama tunavyoweza kutimiza sababu ya Mungu kutuumba katika hali zote, kwa sababu maisha yanapita majira fulani. Na nilipokuwa nafanya research, niliona in general kuna mambo kama manne yenye Mungu alituumba ili tukaweza kuitimiza. God created us to serve the following purpose in life. Jambo la kwanza lenye lilifanya Mungu akuumbe ama Mungu akubali uwe ni kumtukuza, to glorify God. Bwana asifiwe. God created you so that you can bring honor, you bring praise and recognition to God through your life. Mungu alikuumba ili ukaweza kumtukuza ama kufanya asifiwe na pia kuonyesha ya kwamba unamtambua yeye kama Mungu katika maisha yako. Bwana asifiwe. Ukisoma katika Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 31, 1 Corinthians 10:31, neno la Mungu linasema, naomba tuweze kuharakisha haraka. 1 Corinthians 10:31 inasema, basi mlapo au mnywapo au mtendapo neno lolote, fanyeni kwa nini? Kwa utukufu wa Mungu. Hata kula, wakati unapokula, wakati unapokunywa, wakati unapovaa, wakati unapofanya kazi, wakati unapolea watoto, fanya kwa utukufu wa nani? Wa Mungu. Wacha Mungu atukuke kwa kazi unayofanya. Wacha Mungu atukuke kwa jinsi unavyolea watoto. Bwana asifiwe. Napenda sana kifungu hiki cha Biblia kinasema hata wakati unapokula. Unajua kuna wakati watu wanapenda kustruggle for food. Watu wanapenda sana kudharama chakula. Salimia mwenzako mwambie wakati unakula, kula kwa utukufu wa Mungu. Simsalimie mwambie wakati unapokula, kula kwa utukufu wa nani? Wa Mungu. Haleluya. Kwa hivyo hata ukikula ukule kwa mpango, si ndio? Ili Mungu akatukuke kwa jinsi unavyokula, jinsi unavyokunywa. Hata kuna watu wanapenda kucomplain kuhusu chakula mpaka kanisani, mpaka wapi?
Bwana asifiwe. Neno la Mungu limetuambia wakati unakula, wakati unakunywa, ama wakati unapofanya jambo lingine lolote, lifanye kwa utukufu wa nani? Wa Mungu. Bwana asifiwe. Usikuwe kama Esau. Esau aliuza his birthright kwa sahani moja ya chakula. Usikuwe kama Samson. Samson kwa relationship zake na bibi na watu ambao alikuwa na love relation naye hakutukuza Mungu. Bwana asifiwe. You were created to glorify God. Ndivyo neno linasema wakati unapofanya jambo lote, vile unapanga nyumba yako, vile unatayarisha watoto wakienda shule, vile unavyoongea wewe na rafiki yako ama wewe na familia yako, fanya mambo hayo yote kwa utukufu wa nani? Wa Mungu. Bwana asifiwe. You were created for that reason. Sababu moja kubwa yako kuumbwa ni kumtukuza Mungu. Si Bwana akusaidie umtukuze kwa maisha yako katika jina la Yesu. Si Bwana akusaidie au kutukuze kwa mienendo yako katika jina la Yesu, kwa sababu tuliumbwa ili tutukuze Mungu. Bwana asifiwe. Hata wakati unafanya nini? Unakula, hata wakati unakunywa. Eh? Ĩndĩ ũcio ũngĩ mwĩre nĩ mũtugo mũũru gũthara irio. Gũthara irio gũtingĩgocithia Ngai. Haleluya. Si ndio? Yes. Eh? Hata kuna mhubiri mmoja tuliita hapa akatuambia nĩ mũtugo mũũru gũthiĩ ũkĩrĩaga kĩembe na bara kana mbembe. Ndũgũre wohe ũkarĩra mũciĩ, si ndio? Nunua ufungiwe vizuri, ukifika kwako ukule hiyo mahindi. Juu sasa unajua ukikula mahindi kuna kitu ya black itabaki kwa meno. Bwana asifiwe. Wakati mnaongea sasa, sijui kama utakuwa unatukuza Mungu ama mtu anakuangalia anashindwa ni huyo no ukumwireherie mbembe kanua. Bwana asifiwe. Neno limesema wakati tunafanya kila jambo tulifanya kwa utukufu wa nani? Wa Mungu. Jambo la pili lenye lilifanya Mungu akuumbe, our second purpose in life, or why God created us, is to love God and love your neighbor. Kumpenda Mungu na kumpenda jirani. Hiyo ni sababu ya pili ambayo Mungu ilifanya Mungu akuumbe. Kupenda Mungu na kupenda jirani. Na Yesu alipeana hiyo summary katika Mathayo 33:37. Katika Mathayo 33:37 mpaka 30 mpaka 40, Yesu alisema ya kwamba mpende Mungu kwa moyo wako wote na kwa mawazo yako. Love God with all your heart, your soul and all your mind. Na pia akasema hiyo ndio agano ya kwanza ambayo ni kubwa, the greatest command of all, ni upende Mungu kwa chochote ulicho nacho, mawazo yako, moyo wako na nguvu zako, upende Mungu. Bwana asifiwe. Na Yesu alipopeana agano la pili alisema upende jirani kama unavyojipenda. Na Yesu akasema ya kwamba hizo ndizo amri mbili kubwa za mwanadamu wote. Mungu alikuumba ili upende na chochote ambacho amekupatia. Umpende kwa mawazo, umpende kwa mwili wako, umpende kwa roho yako, upende Mungu. That is your purpose in this life. Hiyo ndio ilifanya Mungu akuumbe, ndio ilifanya Mungu akuruhusu uzaliwe na ufike mahali ulipofika. Bwana asifiwe. Na hiyo agano Yesu alipeana zikiwa mbili. Moja, upende Mungu with all that you have. Ya pili, you love your neighbor as you love yourself. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati moyo wako uko na chuki na mtu, Wakati unaposengenya mwenzako, wakati unapojitahidi sana kuangusha mwingine, Mungu hafurahii na hiyo. Hutakuwa unaserve, hutakuwa unatumikia makusudi ya Mungu ya kukuumba. Bwana asifiwe. Tunafaliwa kupenda Mungu, tunafaliwa kupenda jirani kama unavyojipenda mwenyewe. Si Bwana akusaidie kuwa mtu wa kupenda wengine katika jina la Yesu. Amen. Love the neighbor as you love yourself. Na hata kuna mahali Yesu alisema, na Biblia inasema ya kwamba kenye huwezi penda kufanywa usifanyie mwingine. Bwana asifiwe. Kama huwezi penda kusengenywa, usisengenye mwingine. Kama huwezi penda kuwekelewa, usiekelee mwingine. Kwa sababu kusudi la Mungu kukuumba ni upende Mungu. Ya kwanza tulisema ni kufanya mambo kwa utukufu wake, si ndio? Jambo la pili ni upende Mungu na upende jirani. Mungu angependa tuishi kwa upendo, kutakia wengine mema. Wakati mtu anafaulu unafurahia, unashukuru Mungu kwa sababu ya maisha ya mtu fulani ambaye amemtoa chini amempeleka juu. Bwana asifiwe. Hivyo ndivyo Mungu angependa watu wawe. Hata katika Yohana aliomba, Mungu naomba ya kwamba hawa uwafanye moja jinsi tulivyo mimi na wewe na Roho Mtakatifu. Na mahali kwingine katika Yohana Yesu akinenea mitume aliwaambia, ulimwengu utajua nyinyi ni wanafunzi wangu mkiishi kwa upendo. Upendo ndio ishara ya nje ya kuonyesha ya kwamba wewe unamheshimu Mungu, wewe ni mtu wa Mungu. Sisemi ati hatuna kasoro. Neno la Mungu halisemi ya kwamba hakuna mtu hawezi kukosea, hapana. Lakini neno linasema mpende jirani kama unavyojipenda wewe mwenyewe. Je, ungependa maisha yako yawe namna gani? Takia jirani maisha kama hayo. Ungependa watoto wako wakueje? Takia jirani watoto wake wawe hivyo. Ungependa kutumikia Mungu namna gani? Takia jirani amtumikie Mungu kwa njia hiyo. Bwana asifiwe. Jambo la tatu, kusudi ya tatu yenye ilifanya Mungu atuumbe ni kuwa walinzi ama stewards of his creation and resources. Kukuwa waangalizi wa vitu ambavyo Mungu aliumba na mali ambayo Mungu ametupa. Ukisoma katika Genesis 1 mstari wa 28, neno la Mungu linasema ya kwamba Mungu alibariki mwanadamu akasema, be fruitful and multiply. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuwa mwaminifu kwa kuchunga mambo ambayo Mungu amekupatia. Be a faithful steward ya watoto wako, ya jamii yako, ya ambayo Mungu amekupatia. Be a faithful steward. Ni mapenzi ya Mungu to be fruitful and to multiply. That's God's will. That's God's design for us. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo wacha Mungu atukuzwe kwa mali ambayo Mungu amekupatia. Wacha Mungu atukuzwe kwa familia yako. Wacha Mungu atukuzwe kwa uumbaji ambao Mungu amekupatia ulinde. Kuna mahali moja nilikuwa ninaongelesha wakulima nikawaambia ni vibaya sana Mungu akupe ng'ombe halafu ushindwe kuipatia chakula. Ni makosa sana. Eh? Bwana asifiwe. Hata ukitembea kwa Mkristo unakuta mbwa yenye imekonda, mbwa imekonda. God expects you to take care of his creation. Mungu anatarajia ya kwamba ukue steward Wa uumbaji wake. Bwana asifiwe. Mungu ana expect ya kwamba atukuzwe kwa kazi yako. Eh? Panga hiyo biashara vizuri. Mtu akikuja hapo anakuta vile umepanga matunda na nini na nini na nini, atukuza Mungu kwa vile hiyo biashara imepangwa. Display yenye umetengeneza kwa biashara yako, Mungu anatukuzwa kwa hiyo. Tengeneza mahali hapo pakuwe pazuri, kwa sababu Mungu amekupatia, you are the steward, wewe ndiye unalinda hapo. Bwana asifiwe. Kama ni shamba, wewe ni mkulima, lima shamba vizuri. Eh? Kuna wakati mmoja tulienda kutembelea mama moja na nilimwambia wakati mwingine hapa tukiwa na mzee wa kanisa, kanisa yenye nilitoka. Tukaona mama fulani hajakuwa akikuja kanisa. Tukaambiana jioni moja na tutaenda kumtembelea. Tukaenda kutembea. Tukakuta mzee jioni, ni wakati mzee anatayarisha kaugali hapa. Tukaingia tukamwambia tulikuwa tumekuja kuangalia mama fulani. Akatuambia, "Ah, huyo alienda. Huyo alitoka." Tukamuuliza kwa nini tena? Niki bora ningemuulizana nini? Akatuambia kujeni. Akatupeleka kwa shamba, haikuwa mbali, ilikuwa tu hapo. Kashamba ya mzee kamelimwa vizuri, na mzee hajaokoka. Yeye ni wa kuvuta bangi. Kashamba kamelimwa vizuri. Akatuambia huyo mshirika wenu nilimkuta akichibua hizi viazi zangu. Na mimi nimempatia shamba yake, ukai kujeni. Akatupeleka kwa shamba ya mama. Ilikuwa imepandwa mahindi alright, lakini hiyo mahindi haijalimiwa, nyasi kiasi hiyo, mahindi iko huko chini ya nyasi. Sasa ati wakati huyu mama anataka kuchibua viazi, anataka kwenda kuchibua kwa shamba ya nani? Ya mzee. Shamba yake hajalima. Akatwambia sasa hapa ndipo pa mshirika wenu. Hata sisi kuangalia tukaona, he, Bwana asifiwe. God expects you to be a good steward. Kama wewe ni mkulima, lima vizuri. Lima vizuri. Wacha watu washukuru Mungu kwa viazi zenye watakuta umepanda, umelimia, umepiga dawa vizuri, zimezaa vizuri, wanasema fulani amebarikiwa. Wenye biashara wenye tuko nao kwa ibada hii ya kwanza, panga hiyo biashara vizuri. Wacha Mungu atukuzwe kwa hiyo biashara. Wacha kupanga ovyo. Wacha kusabu watu ukiwa mchafu. Panga vizuri, panga biashara vizuri. Jifunze kuongea vizuri. Hata watu wanasema naenda kwa mama fulani, mwenye huwa anaongea akiwa amejawa na Roho Mtakatifu. Mimi napendaga kununua hapo kwa sababu ya vile anaongea vizuri. Bwana asifiwe. Si Bwana atusaidie kumtukuza kwa mambo ambayo ametupatia katika jina la Yesu. Pia kuwa mwaminifu. Ukibarikiwa leta fungu la kumi. Kuwa mwaminifu. Be a good steward ya mali ya Mungu. Jambo la nne, kusudi la nne lilifanya Mungu atuumbe ni to make disciples. Salimia mwenzako amwambie to make disciples. Kufanya watu wawe mitume wa Yesu. Hiyo ndio sababu yenye ilifanya Mungu akuokoe na hakukuchukua saa hiyo. Jua alikuwa na huo uwezo. Ungepiga magoti unataka kuokoka, ukufie hapo hapo, aende na wewe ukaishi mbinguni. Kenye kimefanya dada yetu uishi katika Mathayo 28 mstari wa 20, Yesu akasema, enendeni duniani kote mkafanye watu wote wawe mitume yangu, mkiwafunza na hata kuwabatiza na mambo kama hayo. Enendeni duniani kote. Bwana asifiwe. Weka 19. Mstari wa 19 unasema, enendeni duniani kote, basi nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mstari wa 20, na mkiwafundisha kuwashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Bwana asifiwe. Yesu aliambia kanisa, mitume, na ndivyo anatuambia hata sisi, enendeni duniani kote mkafanye watu wawe wanafunzi wangu. Wacha maisha yako ihubiri. Bwana asifiwe. Wacha maisha yako ihubiri.
Wacha mienendo yako ihubiri. Wacha mali yako ihubiri. Bwana asifiwe. Enendeni duniani kote. Hiyo ndio sababu yenye ilifanya dada yangu, ulipookoka hukukufa saa hiyo. Mungu amekukubalia, umeokoka miaka 2, umeokoka miaka 10, umeokoka mwaka moja, umeokoka mwezi moja, umeokoka miaka 20, umeokoka miaka 50, miaka yenye umeokoka. Mungu amekukubalia hiyo kwa sababu matazamio yake ni ya kwamba uhusike sana kufanya mataifa yote yawe wanafunzi wa Yesu. Sasa usalimie mwenzako umuulize, umehubiria wangapi? Ni wangapi umeleta kwa kanisa? Amen. Unajua, na kwa sababu huyo dada yuko hapa nasi sitaogopa kusema hivyo kwa sababu huo ndio ushuhuda niliopewa. Mume wa Mama Jenga wakati aliokoka, tuliongea na yeye, alikuja asubuhi hiyo akanikuta, akaniambia nilikuwa nimekuja sana, nikakuta hauko, nikasema sitaokoka. Sasa Sunday hiyo alikuja akanipata. Akaniambia mimi sijawahi ingia kwa kanisa maishani mwangu. Sunday ndio ilikuwa siku yangu ya kwanza kuingia kanisa. Na niliangalia maisha ya mke wangu na nikaangalia yangu, nikaona kuna kitu ninakosa na kiko na huyo mama. Nikasema nitamfuata niende nikaone kenye huwa nikaone mambo yenye anaona kwenye anaenda. Tulikuwa na mzee. Huyo ndio ulikuwa ushuhuda wa mzee. Akasema mimi sijawahi ingia, hata wakati niliambia mama ninakuja kanisa, aliona kama ni mchezo, aliniambia haya, niogoje kanisa hivyo. Ati hakuwa anaamini anakuja. Lakini yeye aliangalia maisha yake akaona nimeishi hivi, nimeishi hivi, nimeishi hivi. Naye mke wangu ameishi hivi, ameishi hivi. Akaona kuna kitu maisha yangu inakosa na ninaona ndani ya huyu mama, wacha nimfuate. That is what brought that man here. Hicho ndicho kilimleta. Bwana asifiwe. Salimia mwenzako, mwambie usiache maisha yako ihubiri. Bwana asifiwe. Wacha maisha yako ifanye nini? Ihubiri. Je, kuna mtu ambaye anaishi nyumba moja na wewe, aidha mtoto ama mzee ama mama, anaweza sema mimi nataka kufuata Mungu ya huyu mama, ya huyu bibi yangu. Nataka kufuata Mungu ya huyu mzee wangu. Nataka kufuata Mungu wa mama. Nataka kufuata Mungu wa baba, wa mama, wa baba. Ni jukumu letu wapendwa kufanya watu mitume ya Yesu. Amen. Hata kanisa letu, kenye kilifanya kanisa liwe ni ili lifanye watu mitume ya Yesu. Kwa hivyo lazima hata nasi we position ourselves. Lazima tujiweke kwa njia yenye itasaidia. Bwana asifiwe. Sisi niko na ushuhuda mwingine, muujiza. Kwa hiyo wiki tu kuna dada alinipigia simu akaniambia, okay, alikuwa unajua huku kwa hizi mitandao, na kwa sababu namba yako iko hapo Facebook, tunaambiwa mambo mengi. Sasa dada moja nikaona amenitumia ka message hapo akaniambia, unaweza nipatia namba yako tuongee. Nikaona sasa huyu na sio mtu ninajua, wewe unaweza kupatia kama ni wewe. Sasa nikafanya sijaona hiyo. Akapiga using messenger, akapiga simu, nilikuwa class. Nilipotoka tukaongea ongea, akaniambia mimi nataka kukuwa mshirika wako. Haya. Sasa si nikaona ni mtu mzuri. Tukaanza kuongea. Alituambia ako wapi? Ako Saudi. Ako Saudi Arabia. Sasa tuko na mshirika Saudi Arabia. Na by the way last week alituma tithe. Alituma tithe by the way. Tuko na mshirika yuko Saudi Arabia. Na tulimuombea kwa simu akaniambia hata sitaki kuingia peke yangu, nataka kuingia na mzee wangu. Sasa tuko na washirika wako Saudi Arabia. Kanisa lazima tujiposition. Kama hatuendangi live, huyo dada hangefikiwa na ujumbe. Bwana asifiwe. Hata kama ni gharama kubwa kufanya hivyo, lakini kuna mtu mwenye tunahubiria ako pale. Huwa naangalia naona ukifika Tuesday, Wednesday, huwa tumehubiria watu zaidi ya 500 kwa hiyo wiki. Na naomba Mungu atusaidie tupate kamera mzuri yenye itakuwa inaonyesha habari vizuri badala ya kutumia simu. Bwana asifiwe.
Kwa hivyo wakati mwingine nikikwambia utume pesa mahali, ujue tunataka kununua nini? Kamera. Kwa sababu vile tumejiposition tunaweza kufikia watu wenye hawakuji hapa. Bwana asifiwe. Vijana sana, kigosho yetu ilikuwa by jana kilikuwa kimeonwa na watu zaidi ya 600 na kihunjio zaidi ya watu 500. Sio ni watu 1000 plus. Yes. Lazima tukae tukiangalia kanisa ya wakati huu inafaliwa kuaje? Inafaliwa kuwa wapi? Inafaliwa kuwa ikifanya nini? Kwa sababu Mungu ametuita tukafikie wengi. Bwana asifiwe. Dunia hii iko na watu wengi, si ndio? Lakini watu wote ambao pengine wanaweza kuwa ku access mtandao yetu, na hata wewe ukifungua hapo ushie kwa mtandao wako, wacha tufikie wengi. Share hiyo video, share hiyo sermon, ili marafiki zako na wakaanza kufuata. Kuna wakati mzee aliniambia msichana wake anatusikizanga, anakuwaga wapi? Kuna walimu wanafunza mke wangu, naendaga hapo school, Bible school yao, wananiambia tunawafuatiliaga, tunaona vile mnafanya kanisani. Hata huko unajua huko. Kuna wakati alicomment Sunday nyingine, bado anatufuata, tunafuatwa na watu wengi. Bwana asifiwe. Lazima tuketi tujiulize, kanisa ya wakati huu inafaliwa kuwaje? Kwa sababu Mungu ametuita tukafikia walio wengi. Amen. Si Bwana atusaidie kufikia wengi katika jina la Yesu. Si Bwana akusaidie hata nawe kufikia wengi katika jina la Yesu. Sasa Mungu huwa ana expect tufikishe hayo malengo wakati kuna ugumu na wakati mambo yako mazuri, at all times. Ndivyo siku ya leo tunataka kujifunza serving God, serving God's purpose in all circumstances. Bwana asifiwe. Mungu angetaka kama kuna ugumu ama hakuna, tufikishe malengo yake. Hebu fungua nami katika Yeremia 9, kwa kifupi sana. Yeremia 29 mstari wa 4 hadi mstari wa 13. Tutasoma kwa haraka sana. Tukajifunze na maneno haya katika Yeremia 29 chapter 4. Neno la Mungu linasema hivi: Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli, awaambia hivi watu wote waliochukuliwa mateka, niliyowafanya wachukuliwe toka Yerusalemu mpaka Babeli. Jengeni nyumba mkae ndani yake, kapandeni bustani mkale matunda yake. Oeni wake mkazae wana na mabinti, kawaozeni wake wana wenu, mkawaoze waume binti zenu, wazae wana na binti, mkaongezeke huko, wala msipungue. Kautakieni amani mji ule ambao nimewafanya mchukuliwe mateka, mkauombee kwa Bwana, kwa maana katika amani yake mji huo nanyi mtapata amani. Maana Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli, asema hivi: manabii walio kati yenu na wabashiri wenu wasiwadanganye ninyi, wala msisikilize ndoto zenu mnazootesha. Kwa maana kwa jina langu hutabiri maneno ya uongo kwenu, mimi sikuwatuma, asema Bwana. Maana Bwana asema hivi: Babeli utakapotimiza miaka 70, nitawajia ninyi na kulitimiza neno langu jema kwenu kwa kuwarudisha mahali hapa. Aha. Maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za baadaye. Mstari wa nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa mioyo yenu yote. Bwana asifiwe. Katika wakati huo Waisraeli hawa walikuwa mitume.
Walikuwa wamepelekwa Babeli wakiwa slaves. Ndipo Yeremia alipotumwa na Mungu kwa ujumbe huo. Na mara nyingi kwa maisha yetu huwa tunaona ya kwamba wale wengine ni wazuri, maisha ya fulani ni nzuri. Hawa walikuwa wametolewa kwao wakapelekwa Babeli wakiwa mitume, na wakiwa pale Mungu akawaambia, mkiwa pale, mkiwa mateka jinsi mlivyo, tafuteni njia za kuongezeka. Endeni muzae, endeni muoe, endeni mupande huko kwenye wako mitume, kwa sababu kusudi la Mungu lilikuwa hawa watu wake waendelee kuongezeka regardless ya vile mambo yanavyoendelea katika maisha yao. Unakumbuka Mungu alikuwa ameambia Abrahamu, hawa watoto wako watakuwa wengi, watajaa kama mchanga wa bahari. Na hawa ndio walikuwa wamepelekwa mateka. Kusudi la Mungu si waishi hapo wakicomplain. Walikuwa wanaona ni kweli wametolewa kwao. Walikuwa wanaona ni kweli wako kwa shida nyingi, walikuwa wanauawa kiholela, walikuwa wanafanyishwa kazi ngumu yenye haina malipo. Lakini Mungu aliwaambia, in the situation that you are, katika wakati mambo ambayo mko ndani yayo, tafuteni njia za kuongezeka. Bwana asifiwe. Msipungue, endeni muwaoze mabinti zenu, waende wazae watoto, vijana wenu waoe, kwa sababu ndani yao kulikuwa na watu walikuwa wanawaambia hii jambo ni la muda mfupi. Nilikuwa naambia hata msijenge nyumba, au manabii wenye walikuwa huko walikuwa hata msijenge nyumba, hamtakaa watumwa kwa muda mrefu. Bwana asifiwe. Lakini Mungu aliwaambia, kwa muda ambao nimewaweka mitume, endeni mkatafute njia za kuongezeka. Bwana asifiwe. Katika kitabu cha John, usifungue lakini endeni msome John 15:58. Inasema, it is my Father's will that you bear much fruit. Regardless ya kwenye huko, wacha wokovu wako uendelee kuonekana, endelea kuongezeka. Bwana asifiwe. Na unajua Mungu wetu ni Mungu wa maendeleo, ni Mungu wa kuendelea, sio Mungu wa kurudi nyuma. Hata Waebrania inasema hatujaitwa kwa roho ya kurudi nyuma. Bwana asifiwe. Si katika ugumu ambao unapitia, si Bwana akusaidie uone njia za kuongezeka katika jina la Yesu. Si Bwana aone njia za kuendelea kufanya ufaulu katika jina la Yesu. Mungu aliwaambia msipungue, ongezekeni. Bwana asifiwe. Na unajua kwa every situation kuna kuwanga na opportunity yenye Mungu amefungua hapo ndani. In every situation, hata vile inakuwa mbaya namna gani, kuna opportunity Mungu anakuwaga ametengeneza hapo. Hawa Waisraeli waliambiwa, endeni muoe, jengeni nyumba huko kwenye mko. Kuna opportunities zenye ziko huko kwenye mko katika ugumu. Hata wakati huu ambao economy yetu ni mbaya, wakati huu ambapo tunapitia ugumu, kuna opportunity zenye Mungu ameweka ziko katika wakati huu. Bwana asifiwe. Tulikuwa tunaongea na ndugu mwingine ananiambia, tukiwa kazini, mambo ni magumu hata sijui nini. Nikamwambia, umetokea pale kwa barabara, hebu enda hapa usimame uone KD whatever ni ngapi zitapita hapo. Akaniambia, by the way, hata nikikuja ndahetũkwo nĩ ngari nene keianga DQ. Nikamwambia, unaona bado kuna opportunity. Kama watu wananunua gari, si basi kuna opportunity bado, hata kama ni kugumu, si ndio? Hata nasi mji huu wa Ndunyu kuna opportunity zenye Mungu ameweka hapo. Tafuteni njia za kuongezeka katika jina la Yesu. Unajua sisi tunapenda sana kucomplain kwa mambo ambayo yako nje. Sisi Wakristo ni matajiri sana na vijisababu. Kuna mahali nilisoma story moja ya msichana mmoja Jane, wacha tumuite Njoki. Huyu msichana alikuwa ameanzisha kabiashara kidogo ya kutengeneza doormats, ututu mats. Hebu weka hiyo picha. Na aka kabiashara kakaonekana kanaenda vizuri. Karibu kakafika mahali mpaka akatengeneza workshop.
Ya kutengeneza mats. Utu tumats wenye tunaandika pale kwa mlango welcome. Kengine kameandikwa nini, kingine kwa kuweka juu ya meza na mambo kama hayo. Na huyo msichana hiyo kwa biashara ikaenda vizuri. Na akaona sasa mpaka akaongezeka mpaka akaanza kuajiri watu, akaajiri a few people kwa hiyo kazi yake. Lakini siku moja ajali ikatokea. Ile ka workshop kakaungua. Bwana asifiwe. Kakaungua kote. Hakuna kitu kilitolewa. Kitu kenye kilitolewa hapo tulikuwa tumati tu kidogo, just few mats wenye tulikuwa tumechomeka. Na huyu msichana, hiyo ka story ilikuwa inasema huyu msichana akatumia muda mrefu kucomplain, kulia, kwa sababu yeye kulingana na yeye maisha yake alikuwa anaona Mungu atambariki katika hiyo workshop. Wakati alikuwa anapata opportunity ya kwenda kuomba Mungu, alikuwa anauliza Mungu, wakati huo moto ulianza kuwaka, ulikuwa wapi wewe Mungu? Wakati huo moto ulianza kuchoma na ukachoma ukakuwa mkubwa, Mungu ulikuwa wapi? Sasa nitakutumikiaje? Na kwenye nilikuwa natoa pesa, Mungu wewe uliangalia na ukaona hapo mahali pakiisha. Huyo mtoto, huyo msichana aliishi muda mrefu akilia, akilia kwa sababu alikuwa anashindwa, je, hii workshop yangu ilichomekaje? Mungu ulikuwa wapi? Si mimi Mungu naletanga fungu la kumi, si mimi ni mwaminifu, si pledge zangu za kanisa naleta, ili kuwaje ukachoma nyumba, biashara yangu ikachomeka ukiona. Bwana asifiwe. Siku moja, kwa hiyo story ilikuwa inasemekana, siku moja ya Jumatatu akiwa mahali alikuwa analia tu hapo nje ya kwao, mama moja akamkujia akamuuliza, Njoki, unaweza nitengenezea ka blanketi ya watoto? Kwa sababu wewe unajua kushona, unaweza nishonea ka blanketi moja ya watoto, eh? Na kwa sababu alikuwa amebakisha tuuzi kidogo twenye tulikuwa kule twenye hatukuchomeka, akachukua akashona ka blanketi ya kufunika mtoto. Akati alipotengeneza hapo ka blanketi, watu wakaanza kuja wakitaka kununua kablanketi ya kushonwa yenye iko na joto na ni bei rahisi. Bwana asifiwe. Sasa huyo msichana alipoanza kushona huyo blanketi, hiyo kastori ilikuwa inasema ya kwamba alinawiri. Akashona tu blanketi, akaanza kushona blanketi kubwa, akaanza kufanya hivyo. Baadaye, baada ya muda kidogo, akawa ametengeneza mpaka factory, akaajiri watu wengi, akakuwa kuna watu wengi wanafanya kazi ya kutengeneza mats, akaanza kutengeneza mikeka, akaanza kutengeneza blanketi, akawa mtu yuko na factory. Bwana asifiwe. Siku ya leo nataka kukuambia nini? Hiyo story inatufunza nini? Salimia mwenzako mwambie wacha kucomplain. There is an opportunity yenye iko katika ugumu ambao unapitia. Bwana asifiwe. Wacha kukuwa mtu wa kucomplain. Hallelujah. Sasa huyu my friend Njoki alikuwa mawazo yake na maisha yake imeishia kwa workshop ndogo. Sasa kama wenye waliandika hiyo ka story wanasema ya kwamba sasa ako na factory ya kutengeneza blanketi, inatengeneza mats, inatengeneza hizi mikeka kubwa, hizi mikeka zenye zinanunuliwa pesa mingi. Now she's doing so well. Bwana asifiwe. Hata nasi ndivyo Mungu aliambia wana wa Israeli, hata kama mko mateka, tafuteni njia ya kukua. Bwana asifiwe. Jambo lingine ambalo Mungu aliwaambia, aliambia hao watu, pray for the area. Salimia rafiki yako amwambie pray for the area. Eh? Mungu aliambia ombeeni Babuloni mahali nimewapeleka. Kwa sababu Babuloni ikinawiri, hata na nyinyi mtanawiri. Bwana asifiwe. Amani ya nchi ambayo nimewapeleka, hiyo ndio itakuwa amani yako. Salimia mwenzako amwambie amani ya familia yako ndio amani yako. Omba amani kwa nyumba ambayo Mungu amekupeleka. Bwana asifiwe. Ombea huyo mzee, wacha Mungu ambariki. Kuna dada moja ninajua, na najua hiyo kastori sijui ama mliweza kukaona. Yeye ni muumini tu. Mume wake akawa si mwaminifu sana. Ile mtu anaenda na arudi sana ndio hakuji kila siku. Huyu mama akaanza kushuku ya kwamba Huyu mwanaume ni kama amepata familia ingine mahali. Akaanza kuomba, akaombea biashara ya mume wake iishe. Ni ukweli Mungu alijibu maombi. Bwana asifiwe. Salimia mwenzako mwambie Mungu alijibu maombi. Lakini wote saa hii ni kulemia wanalemia. Wanafanyanga kibarua. Yeye, huyu mke na yule mzee. Biashara iliisha, mzee akarudi. Ni sawa alirudi. Lakini aliporudi saa hii ni maskini wenye hata kujipatia chakula ni ngumu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu aliambia wana wa Israeli, Babuloni yaracĩra ona inyuĩ nĩmweka atĩa? Bwana asifiwe. Amani ya kanisa hii ni amani yako. Amen. Ombea kanisa liwe na amani. Bwana asifiwe. Ombea kanisa Mungu aliweze kulipanua, liweze kunawiri. Likinawiri hata nawe umenawiri. Tuombee mji wetu wa Ndũnyũ. Mji wetu wa Ndũnyũ ukinawiri, hata wewe umefanya nini? Umenawiri. Hivyo ndivyo Mungu alikuwa anawaambia. Aliwaambia ombeeni huyo mji kwenye nimewapeleka mateka. Amani ya mji huo itakuwa amani yenu. Bwana asifiwe. Mji huu wetu ukikuwa mji mkubwa, Mungu akibariki biashara ziinuke, hata nawe utakuwa umebarikiwa. Hiyo boma ikisimama, boma yako, amani ya hiyo boma itakuwa amani yako. Si Bwana atusaidie kuombea mambo ambayo yametuzingira katika jina la Yesu. Jambo la tatu na la mwisho lenye ningetaka kusema ni kwamba Mungu aliwaambia msisikize hawa manabii wa uongo. Hiyo ni kusema aliwaambia kuwa focused. Salimia mwenzako amwambie kuwa focused. Haleluya. Wacha kusikiza hizo ideas zenye unaletewa na watu kutoka nje. Wacha kusikiza hizo. Kuwa focused vile Mungu alikuita. Si Mungu alikuita na akakuokoa? Haleluya. Kuwa focused. Si Mungu amekupatia biashara? Kuwa focused kwa biashara. Si Mungu amekupatia familia? Kuwa focused kwa kulea watoto. Eh? Wacha hapa manabii wanakujaga kukwambia pengine huyo sio mume wako. Hapana. Huyo ni wako. Salimia mwenzako mwambie ni wako huyo. Ati Mungu, kwani Mungu alikuwa wapi mkioana ati saa hii ndio unaambiwa huyo mume si wako? Ati rĩngĩ ũcio ti wako Ngai nĩarĩhe wako. Hakuna kitu kama hiyo. Hakuna kitu kama hiyo. Bwana asifiwe. Kuwa focus. Wachana na hao manabii wa uongo ni wengi. Bwana asifiwe. Si tusimame tuombe katika jina.